Plani kubwa lazima iwe na muda pia mkubwa. Ndio maana wengi wanaferi kwa sababu wanataka kufanya tenda kubwa, lakini anataka kutumia muda mfupi tayari kila kitu kiende sawa. Haiko hivyo kaka, haiko hivyo. Safina haikujengwa siku moja. Wewe unaweza ukaona tu hapa, unajua, okay, IPM ndo, okay, ndo kiongozi huyu. Amejitahidi udogo huyu. Atakuwa ameanza mwaka jana huyu. Wewe tuna miaka 11 hapa. Tunasota. Tofali moja moja ta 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 mpaka tayari. Roma haikujengwa kwa siku moja. Tanzania haitojengwa kwa siku moja. Umeelewa vizuri eh? Taratibu taratibu. Sasa lazima ujiulize, my vision. Hivi haya maono yangu ni maono mafupi au ni maono marefu? Unapofanya jambo katika dunia lazima ujiulize, hili jambo nalifanya, maono yangu ni mafupi au ni maono marefu? Project nilionayo ni fupi au ni ndefu? Unapogundua project ulionayo ni ndefu, viko vitu vya kufanya ili kuitimiza hiyo project. La kwanza, subira. Una relax, unashuka low key, unashuka. Unashuka kabisa. Yaani kushuka ni kuwaruhusu wenzio waendeshe ma Land Cruiser. Wewe hela Land Cruiser unaweka kwenye project, ndo kushuka. Kushuka ni kuwaacha watu wakae Masaki kule, walipe sijui dola 5,000, dola 6,000. Wewe unachukua dola 6,000 unaweka kwenye project, ndo kushuka.